Mfahamu jamani, eh? Kwa hiyo tumeona hali mbili kwamba ndugu wa mama mmoja wanamrithi ndugu yao ambaye ni kalala kwa hali mbili. Akiwa mmoja atachukua sulusi, wakizidi zaidi ya mmoja wanachukua thuluthi, wanashirikiana katika kugawana thuluthi hiyo. Sawa jamani? Lakini pia anasema min ba'di wasia, hiyo urithi huo utafanyika baada ya kushakutolewa usia, yuswa biha, ambao amehusia usia huo huyo ndugu yao, au dainin, au baada ya kushakulipa deni. Lakini hayo madeni na huo usia una masharti, sio tunalipa tu usia, si tunalipa tu madeni. Ghaira mudhar, usia huo usiwe wa madhara wala deni lisiwe la madhara. Likiwa usia ni wa madhara hatulipi, au kiwa deni ni la madhara hatulipi, hivyo hivyo. Sawa jamani? Usia wa madhara ni upi? Usia wa madhara kwa usiwa mtu ambaye yeye anarithi, kwa sababu usia una masharti, haifai kumuhusia mtu ambaye anarithi, yeye tayari ana fungu lake. Sasa mtu kausia, lakini aliyemuhusia apewe kitu fulani, huyo aliyehusiwa kupewa yeye ni mrithi. Na maana hapa marehemu alitaka kuleta madhara, kuwanyima watu, naonekana huyo ampendelea. Usia huu hatumpi mtu. Sasa akasema mimi nimehusiwa na mzee, hatukupi kwa sababu wewe ni mtoto wa marehemu, wewe unaingia kwenye urithi, haifai kuhusiwa. Kwa usia huu utakuwa ni wa madhara, hautatekelezwa. Mtu kausia apewe mkewe kiasi fulani, wakati huyo mke naye si mrithi, ambaye anamrithi marehemu hafai kuhusiwa. Akihusia usia huo ni wa madhara, hautatekelezwa. Tupo jamani? Au pengine kausia mtu ambaye afaa kuhusiwa, lakini kausia kiwango zaidi kinyume na sheria itakavyo. Sheria inakubali kwamba anayefaa kuhusiwa usia usizidi thuluthi moja. Sasa ikausia zaidi ya thuluthi, huu ni wa madhara pia, hatopewa kile alichohusiwa, atapewa thuluthi, sio hapewi moja kwa moja eh? Madhali yeye si mrithi, lakini kausiwa kiwango kimezidi thuluthi, atapewa, lakini hatopewa ile idadi aliyotajiwa na nani? Na marehemu, atapewa thuluthi ya ile mali. Twaelewana? Hatopewa kile kiwango alichoambiwa kwa sababu kimezidi nini? Thuluthi. Usia huo utaitwa wa madhara, hautekelezeki. Na vile vile madeni yako, madeni ya madhara, ikiwa deni la madhara halilipwi, pengine marehemu alifanya ujanja, ana watoto zaidi ya mmoja, tupo eh? Lakini kuna akaona mmoja mfano ataka ampe nyumba, lakini ampaje? Akajitia bwana namuuzia, hajamgaia, tupo eh? Kajitia kufanyaje? Kumuuzia, kauza, kumbe sio kweli, huu ni ujanja tu, tuko pamoja eh? Kauziwa nyumba ile milioni 7 mfano, halafu anakuja kufa, anasema wanashapanga na mtoto wake huyu, kuja kunini pale, anasema bwana, nyumba mimi niliuziwa na bado baba tupo eh? Na mdai mimi nilikuwa tupo eh? Nyumba kaniuzia, lakini kuna kitu fulani mimi alinikopa baba, kwa hiyo baba mimi anamdai. Yani mrithi anakuja kusema amdai, kumbe sio kweli, lakini si inafahamika deni hili la madhara halilipi ikibainika, lakini sio kwamba halilipi tu, ile ikibainika kwamba halipwi. Kwa hiyo madeni yasiwe madhara. Saa nyingine mzazi au yule marehemu hafanyi vile, lakini huyu mtu atokea afanya deni la madhara. Shekhe, matu makubwa watu wanafanya, mtu anajiandikia deni, anajiandikia nini? Deni, anaandika kabisa kwamba fulani bwana mimi ananidai, anayetia kama ndio marehemu fulani ananidai milioni 10, Mtu keshaandika mkataba wake, hakuandika marehemu, kaandika yeye, atakaiba huyo. Aliposikia kafa, wa mwanzo kaenda kuingia yeye chumbani, kesha kufa, ana na wino wake ule wa muhuri ule. Tupo eh? Akifika anamchukua maiti, anamtilisha dole, tilisha saini, afu anakaa analia, kakunja kati ya karatasi yake. Mkishamaliza kuzika anakuja wale kwa kimdai marehemu, aja naye na karatasi yake na saini ipo ya marehemu. Tupo eh? Ni deni la madhara hili nalo. Kwa ufupi, usia utalipwa na deni litalipwa ghaira mudhar, lisiwe deni la madhara. Kibainika kwamba kuna ujanja fulani si kweli, hailipwi. Sawa jamaa, ghaira mudhar. Wasiyatan min Allah, huo ndio usia utokao kwa Allah. Wallahu alimu, Allah ni mjuzi, ndio maana akagawa hivyo, lakini halimu pia ni mpole sana. Wasiyatan min Allah, huo ndio usia utokao kwa Allah. Wallahu halimun, wallahu alimun, na Allah ni mjuzi, halimu ni mpole pia. Anasema walakum ayuhal azwaji, nacho nyinyi waume, nisfu ma tarakat zawjatukum, nusu ya kilichoachwa na wake zenu, in lam yakun lahunna waladu, kama hao wake hawana mtoto, dhakaran kana au untha, haijalishi akiwa mtoto wa kiume au wa kike. Minkum, awe mtoto huyo katokana na nyinyi mmezaa naye, au min ghairikum, au katokana na mume mwingine. Fa in kana lahunna waladu, ikiwa wanawake hao wana watoto, yani hao wake wana watoto, dhakaran kana au untha, awe wa kiume au wa kike, falakumur rubu, nyinyi mtachukua robo, mimma tarakna, katika kile walichokiacha, minal mali, katika mali. Tena yuksam lakum dhalika, itagawiwa hiyo kwenu, baada tanfidhi wasiyatihinna, baada ya kutekeleza usia wao, wa qada'i ma alaihinna, na kulipa kile walichokuwa nacho, mindaini, katika madeni. Walizaujati, na wake wengi au wake, arrubu, na wao watachukua robo, mimma taraktum, katika kile mlichokiacha waume, ayuhal azwaji, enyi waume. In lam yakun lakum walad, kama nyinyi hamna mtoto, dhakaran kana au untha, awe mwanamme au mwanamke, hamuna, basi watachukua robo. Minhunna, iwe mtoto huyo mmezaa nao wao, au min ghairihinna, au kinyume na wao, na wake wengine mmezaa nao. Fa in kana lakum waladu, ikiwa nyinyi mna mtoto, dhakaran kana au untha, akiwa mwanamme au mwanamke, basi falahunna thumunu, wao watachukua 1/8, mimma taraktum, katika kile mlichokiacha. Tena na wao yuksamu lahunna, watagawiwa wao dhalika hicho, baada tanfidhi wasiyatikum, baada ya kutekeleza usia wenu, wa qadai ma alaikum, na kulipa kile kilichokuwa kwenu, min daini, katika madeni. Wa imata rajulun, kama atakufa mwanamme au mtu, laisa lahu walidu, ndio kalala huyo hana mzazi wala walad, wala hana mtoto. Au mata mraatu, au kafa mwanamke, laisa laha walidu, naye hana mzazi wala walad, hana mtoto. Wa kana lilmayiti, lakini ikawa kwa maiti, minhuma, katika wawili hao, akhun, anaye kaka, liummi, wa mama mmoja, au ukhtun liummi, au dada wa mama mmoja. Basi falikulli wahidin, kila mmoja, min akhihi liummihi, katika hao ndugu zake wa mama mmoja, au ukhtihi, au dada yake, liummi, wa mama mmoja, watachukua sudusu fardhan, 1/6 fardhan, ndio fungu lake. Fa in kana alikhwatu liummi, wakiwa hawa ndugu wa mama mmoja, au alikhwati, au madada, liummi, wa mama mmoja, aktharu, ni zaidi, min wahidi, zaidi ya mmoja, hapo falijamiihim, wote hao watachukua thuluthi, thuluthi moja, faradhan, ndiyo fungu lao, yashtarikuna, watashirikiana fihi, kwenye thuluthi hiyo. Tena katika kushirikiana, yastawi, ni sawasawa tu, fi dhalika, katika kushirikiana, dhakarahum wa unthahum, waume wanaume wao na wake na wanawake wote ni sawa tu, wanagawana sawasawa. Wa innama yaakhudhuna nasibahum, lakini si vinginevyo watachukua fungu hilo, hadha hili, baada tanfidhi wasiyati almayiti, baada ya kutekelezwa usia wa marehemu, wa qada'u ma alayhi, na kulipa kile ambacho marehemu kilikuwa kimemwajibikia, min daini, katika deni. Lakini bisharti, kwa sharti, antakuna wasiyatuhu, Uwe huo wasia wake, la tudkhilu dharar, uwe haujaingilia madhara, hauna madhara ala alwaratha, kuwarisi, kuwadhuru wale warithi, uwe hauna madhara kwa warithi. Kivipi? Akatoa mfano, ka antakuna wasiyatun bi akthar, kama vile mtu kausia zaidi min thuluthi malihi, zaidi ya thuluthi ya mali yake, hayo itakuwa ni wa madhara. Hadha alhukmu, hukumu hii, alladhi tadhammanathu alaya, hukumu ambayo imekusanywa na aya hii, ahadu min Allah, hiyo ndiyo ahadi ya Allah, ilaikum, kwenu, aujabahu alaikum, amewajibisha kwenu mufanye hivyo. Wallahu alimun, Allah ni mjuzi, bima yasluhu ibadahu, anajua yale yenye kuwatengenezea na kuwaletea maslaha waja wake, fi dunia wal akhira, katika dunia na akhira. Halimun, ni mpole, la yuajilu alasi, haharakishi kumwadhibu muasi, bila ukuba, kumwadhibu duniani, anampurulia ili apate atubie. Hii inaonyesha kwamba ni mpole kweli kweli Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah muda naona umekwenda, tuwekeni hapo. Kama kuna maswali katika hayo inshallah tuulize. Wallahu a'lam.
Moja.
Naam,
Swala langu kwa huyu aliyetaka hiyo mirathi,
aliye
aliyetaka mirathi kwa kumweka kitendo cha punda, vipi hapo?
sijakufahamu.
Huyu alitaka mirathi, kusema hapa tuweke punda au jiwe hapa, vipi hapo?
Ehe, swali lako liko wapi hapo maksudi? Ndio, kuna mtu alikwenda kumwambia Sayyidina Umar kwamba bana we baba yetu mfanye kama jiwe au punda, maana kama si hatuna baba.
Kwani mfanye jiwe baba, kwani mfanye jiwe baba wa punda
Na ili apate mirathi. Jiwe halirithi hapo, kwa jiwe linarithi.
hapo hapo ndio
Na alichokusudia kwamba kama kwamba hawana baba wale wao si watabakia ni ndugu, kwa sababu yeye yule ni ndugu wa baba mmoja mama mmoja. Kwa maana yeye alikuwa ana nguvu zaidi, yeye kaungana na marehemu kwa baba na kwa mama. Tuko pamoja eh? Hawa wameungana naye wapi? Kwa mama tu, halafu yeye anakosa. Aliyemkosesha nani? Baba yake ndo alomkosesha,
hapo mfanye punda.
kwa sababu baba akiwepo huyu anakuwa asaba. Sasa kwa nini afanywe punda? Ili apate mali. Swali lako si kwa nini afanye punda au sio? Sio afanye punda kwamba ndio apandiwe. Sawa eh? Kwamba mfanye kama baba yetu kama punda, akusudia kama au jiwe, maana yake kama kwamba hayupo. Baba akiondoka mimi nabakia pia na mie naingia huko kwenye mama, maana ni ndugu zangu, baba moja mama mmoja. Nakosaje sasa? Tupo eh? Ndio maana akaja na hii kauli na Sayyidina Umar radhiallahu akaikubali akamrithisha. Na ndiyo mpaka leo kesi kama hiyo huyo anafanyaje? Anarithishwa. Yanaitwa mas'alatul mushtarika. Tupo Sheikh Habibu?
Ndio hiyo kazi ya kuitwa punda imepita.
Eh?
Hiyo kuitwa punda baba hiyo
Kuitwa punda
baba
Nipige mfano
hakukusudia kwamba kumwita baba yake punda. Tupo eh? Innamal a'malu, si kwamba kamwita baba yake punda. Sasa ndio unaulizia kwa nini kamwita baba punda, au sio? Wala Sayyidina Umar hakumgomba, kwa nini wamuita baba yako punda? Hakumgomba. Tuko pamoja eh? Kwa nini? Kwa sababu hakuona kwamba kuna tatizo kwamba yule kakusudia kumwita baba yake punda. Anajua baba yake sio punda, anajua baba yake si jiwe. Tupo eh? Lakini kaja na ile masala, lengo lake kwamba yeye apate nini? Urithi, kwamba anakusudia lengo lake kusudia kwamba kama kwamba baba hayupo. Hebu tukuchukulia baba kawa punda, punda atarisishwa?
kama katukana.
Au unavyohisi wewe kama katukana? Nakwambia hakutukana, lengo lake si kutukana. Na ndio maana hata Sayyidina Umar alimuelewa. Kama ilikuwa lengo la kutukana, Sayyidina Umar asingemwachia na angemgomba pale pale, hakumgomba. Sasa hizo dhana zetu sisi tukitaka kuyakuza tutakuza. Kama nini kamwita babake punda, kamwita jiwe. Na sisi tunapenda kukuza kuza, au sio?
Sheikh, tumezungumzia kuhusu ana mtoto hata mwanamke hata kama ni wa nje ya ndoa, sawa eh?
Wallahu a'lam. Naam.
Mwanamume akachukua Mtoto, ndio.
Na
Je, mwanamume akafa naye na watoto wa nje ya ndoa, mwanamke naye atachukua?
hii kwa mume haipo.
Maana sasa hivi watu
Kwa mume hakuna mtoto wa nje ya ndoa.
wanakumbatia watu sasa.
Tupo eh? Hakuna mtoto wa nini? Wa nje ya ndoa kwa mume. Mtoto wa nje ya ndoa yuko kwa nani? Kwa mama tu, anasema kitanda hakizai nini?
Kwa mama.
Haramu. Lakini kwa mwanamume mtoto wa nje ya ndoa huhesabiwa huna mtoto. Sio ukasema bwana mie mke wangu bwana tupo, wakaja wale makaka wale wao wa marehemu, bwana shemegi, bwana hapa, bwana kaka yetu, bwana anaye mtoto, mtoto wenyewe wa nje ya ndoa.
Kwa sababu sasa hivi watu wanawakumbatia wanawafanya
Kukumbatia wala si dhambi. Tupo eh? Kukumbatia wala si dhambi. Tena inatakikana sasa sheria uwakumbatie. Kivipi? Usiwarithishe tu, uwe muwazi, kwa sababu yule mtoto wewe ndio uliyemdhulumu.
Ndio.
Tuko pamoja eh? Umefanyaje? Umemdhulumu. Si umekwenda kuzini na mtu, umemkosesha familia ya ubabani, hana japo kama ndio wewe waitwa baba kiduniani, ndio ulioitia ile mimba, lakini si wa kwako.
Ndio.
Kwa ina maana huyu hana urithi, hana uasaba huku hana. Tuko pamoja eh? Sasa umemdhulumu huyu. Sasa aliyedhulumu anatakiwa yeye alipe ile dhulma. Kwa hiyo huyu kumchukua ukakaa naye ukamlea si dhambi, ila tu usifiche, watu wote wajue kwamba huyu vipi ni wa nje ya ndoa, na yeye mwenyewe akishapata akili pia ajue kwamba bwana, mimi hapa nalelewa kihisani tu, lakini hapa mie sina langu. Twaelewana? Tena si vibaya pia huyu ukamgaia mali, kwa sababu hakurithi.
Anafaa kuandikiwa.
Unafaa kumwandikia, ila isiwe ile mudhar iliyotajwa hapa eh? Sababu wewe umemdhulumu huyu. Unaweza ukamwandikia bwana, huyu mtoto apewe kiasi fulani, si urithi ule umemgaia huyu kwa sababu hakurithi. Ndio ule usia huyu wafaa kuhusia huyu, kumuhusia kwamba apewe kitu fulani. Uislamu yani unalitaka hilo hasa, kwa sababu ukisema kwamba ndio hakufai kukumbatiwa, wewe ndio umemdhulumu. Kwa ulipasa angalau upunguze kidogo ile dhulma kwa unamlea, analelewa angalau apata alelewa na huyo baba sie. Tuko pamoja? Lakini unamwacha tu huko vipi sasa? Maana yake inazidi kuhangaika, anateseka, sababu ni watu wawili waliofanya ujinga. Tuko pamoja? Huyu mmoja yeye ujinga akishafanya, lakini yeye mara nyingi ndo kamganda, haondoki huyu. Yeye akishamzaa huwa anaye huyu. Wale mababa wale ndio wa njia ndoa wale ndio inakuwa tena wale watoto, lakini mwanamke anakuwa ndo ndo akishamzaa yeye hakuna haramu kwa mtu, kwa mwanamke. Kwa hiyo yeye yule akiwa na mtoto kama huyo, wewe mume utachukua robo baba. Sio ukasema mimi nina nusu, mtoto wenyewe aliye naye kamzaa na mwanamume wake huko, wa kwake. Tayari eh? Lakini mwanamme asije akasema ana mtoto wa nje ya ndoa, kwa hiyo mtoto wake wa nje ya ndoa itamfanya mkewe ajiarithi thumuni. Huyo wa nje ya ndoa wewe kwa si wa kwako kisheria. Sheikh, tumejibu kidogo eh?
Lakini anafaa kumpa huduma zote.
Ya sio inafaa, ni wajibu hasa umpe huduma kwa sababu umemdhulumu, narudia tena. Tuelewana? Lakini kimazingira yetu utaanza kusema tupo eh? Kwa kweli twafanya, lakini sivyo. Na ukimchukua nyumbani kwako kwanza, huyo mke huko akimtizama ndo anaona amkumbuka kama huyo mwanamke uliozaa naye, inakuwa ni shida. Na familia yako leo itakusema umemchukua mwana haramu, umekaa naye ndani. Tupo eh? Lakini sasa huyu kosa lake nini yeye? Yeye si mkosaji. Huyu mtoto huyu kakosa nini? Yeye hana kosa na adhulumika. Kwa hiyo sheria, wewe huyu hakurithi wala hakuna uwalii kwako, lakini unapaswa ulipe dhuluma yake huyu, kumuenzi, ukawa naye ukamlea. Lakini narudia tena, usifiche. Maana ile wengine wanawachukua lakini wakaficha, wakajifanya kama ni watoto wao kabisa. Mwisho wake inakuja kufanyika na dhulma, anakuja kuingizwa kwenye urithi, kumbe harithi. Tupo eh? Anakuja kuozesha ndugu yake, kumbe yeye hafai kuozesha. Takiwa pasifichwe tu kwamba pasemwe, Wajulikane kwa wale wahusika, na yeye mwenyewe pia akishakuwa mkubwa aambiwe kwamba bwana wewe bwana uko moja mbili tatu, ajijue, maana atakuja leta vurugu kwa hajajijua. Akija akifa baba shekhe, watu wamerisi hawajampa, si mahakamani enda huyo, mambo msije kule kwa wakfu na mali ya amani, asema nimenyimwa urithi, wamerisi ndugu zangu mimi hawajanipa. Kumbe yeye alikuwa hafai kupewa, huku hamkumwambia, taleta vurugu.
Na ubini utafaa kumwita yule yule baba ambaye alimzaa japo kama ni nje ya ndoa.
Kumwita udugu haifai, kwamba umuite kwa jina lako.
Ubini wa yule baba yani.
Haupo ubini pale, hakuna ubini. Watoto wale bwana wana baba yao Abdallah, si ndio?
Ndio.
Siku hizi sijui apewa baba gani? Abdallah.
Lakini siku hizi sheria wataka uandike yule aliyezaa naye, sheria ya serikali, lakini
Ndio hizo sheria za pasupasu, sheria za siku hizi mpaka mali unaomba mgawane pasupasu. Tupo eh? Lakini yule wazee wetu waliopita, wale watoto wetu waliokuwa nje ya ndoa wanapewa baba gani? Abdallah, fulani Abdallah. Manake Abdullah, mja wa Allah. Tuko pamoja?
ndio sahihi wao.
Ndio usahihi. Lakini ndio kamuite fulani fulani.
Sasa samahani shehe, kuna watu wanasema kwamba ukimlea mtoto yule mfano ndani ya nyumba yako hakuna baraka.
Ukimlea wanasema hakuna baraka. Haya, wanajenga ushahidi gani?
Sijajua, nasikia tu kwamba ni watoto wa zinaa watakuwa baraka hakuna.
Au ni maneno tu?
Unamlea mtoto wa zinaa hana baraka yoyote.
Mimi sijaiona hiyo na siwezi kusema niseme mie hilo silijui, kwamba ukimlea mtoto yule unakuwa ndani hakuna nini? Hakuna baraka. Ukimwachia huko akahangaika ndio baraka, au sio?
Wanawasikia mashehe wanazungumza.
Ndio baraka zitapatikana sana. Nasema ukimwachia huko kushamnyima haki zake, alafu ukamwachia huko ahangaika, we sabuni humpi, tupo, hakuna kununuliwa nguo, hakuna kusomeshwa, sio eh? Ndio baraka nyingi zitaingia, si ndio maana yake? Lakini kumchukua ukampa sabuni, ukawampa kula, ukawamsomesha, tupo eh? Huku jamii inajua jamii yako kwamba huyu ni mtu yuko hivi, ndio hakuna baraka. Mimi ninavyojua dhulma ndio baraka haileti. Adhulma ndio la yadumu, wa idha dama dammara.
Lakini ukichukulia kwamba yeye hana dhambi yoyote, nasema ukichukulia yule mtoto wa nje ya ndoa kwamba yeye hana dhambi yoyote, yeye amezaliwa bila dhambi yoyote.
Yeye hana kosa, kosa lake nini? Kwani alikuhitaji nyinyi mkafanya zinaa? Yeye hana kosa, makosa mnayo nyinyi. Sasa wewe unayetaka kutubia, sharti la kutubia Allah asema illa alladhina tabu wa aslahu, ndio sharti la kutubia, isipokuwa wenye kutubia wa aslahu, halafu watengeneze walipoharibu. Sasa ushamuharibia, unatakiwa wewe toba yako utengeneze, sio muachilie aendelee kuharibikiwa. Halafu astaghfirullah, ndio umetubia kweli. Yeye anapata shida bwana. Hakuna toba ya namna hiyo bwana, tusidanganyane. Wallahu a'lam.
Masala ya baraka mwalimu kama tariku swala katika nyumba ya kuswali
Tariku sala sawa, baraka hakuna ukimweka nyumbani. Tupo eh? Tena sheria imetuambia bana, yule bora nguruwe. Tupo eh? Bora nguruwe, mbwa. Nasema hata kama una maji yako wewe, huyu ataka maji huyu, si ndio? Ataka kufa kwa maji, na wewe unayo maji kidogo, alafu una mbwa wako hapa hatafuni watu. Tupo eh? Basi muache afe, mpe huyu mbwa alikuwa hatafuni watu. Tariku swala eh? Ndio tulivyoambiwa na sheria. Naam.
Sasa mimi sijafahamu hapa katika upande huu kalala kwamba huyu amekufa mwanamke,
Na. Ame?
ameacha mume na mtoto, huyu mtoto kwa upande wa mume
Sasa sikalala huyo, akishaacha mtoto sikalala tena. Maana kalala anakuwa hana mtoto.
ana
Sasa akishaacha mume na mtoto, huyo sio kalala. Kwanza lazima ujue kalala ni nani. Kalala ni yule ambaye hana mtoto, hana wazee. Sasa ukitoa mfano mtu kafa, mwanamke kaacha, umesema kaacha nani? Kaacha mzee, mume na mtoto.
acha mume.
Huyo si kalala, si hana mtoto. Hujanifahamu bado?
na mume.
Akishakuwa na mtoto, huyo sio kalala, urithi utakuwa vingine. Hapa tulizozungumza ni kalala. Kalala anarithiwa.
Tupo ili awe kalala awe na sifa hizo mbili. Sifa ya kwanza wazee hana, sifa ya pili hana mtoto, ndo anakuwa kalala
Moja kwa moja.
moja kwa moja. Akipata moja katika hizi au zote mbili, si kalala. Wazee hana lakini ana watoto, huyo sio kalala. Au watoto hana lakini wazazi anao, sio kalala huyo. Huyo yuko macho, hajalala huyo. Sawa sheikh wangu? Wallahu a'lam.
Sasa mwalimu hapo hapo kwenye swali lake ulimrithisha kule sisi yule dada wa kaka mmoja mama mmoja, ukasema anapata nusu nusu ile, tukasema kwamba ile ingia kama ni mtoto.
Naam.
Sasa hapa vipi?
Sijakufahamu swali lako liko vipi?
Ulirithisha huku ukasema kupigia mfano kwamba huyu kalala
Dada wa baba mmoja mama mmoja anamrithi ndugu yake kalala nusu akiwa mmoja, au sio?
mama mmoja,
Ehe.
hii nusu yeye anaipata vipi? Bali ukasema kwamba unamjalia kwamba ni mtoto, anapata kama ni mtoto.
Ile uliuliza tu ukasema, tukasema kwamba ni sawa sawa na mtoto wa kike. Tupo lakini ndio fungu lake lililotajwa. Sawa eh? Ndio lishatajwa. Labda tulipata vipi? Ndio Mungu Allah alivyosema huko mwishoni huko. Hebu kamchare fungua aya ya mwisho kwenye sura. Aya ya mwisho kabisa ndio anatajwa huyo dada huyo. Hebu fungua haraka haraka. Mwishoni kabisa wa sura. Kuna kalala mwingine ukatajwa huko. Yuko kalala huko pia. Kiacha kalala huyu, yuko na kalala mwingine. Ushaiona hiyo?
Tayari
Hebu isome.
yastaftuna faqul llahu yuftikum fil kalala,
Allah anakujibueni kuhusiana na huyo kalala. Ehe, inimruun halaka, au sio?
ndio
Iwapo mtu kafa. Ehe, twende.
laisa lahu waladun walahu ukhtun
Hana mtoto. Lakini ana huyo ukhtu sasa. Huyo ukhtu hapo ni ukhtu wa nani huyo? Wa baba mmoja mama mmoja. Ehe, ana ukhtu mmoja apata nini?
falaha nisfu ma tarak.
Basi ukiuliza sababu kwa nini apata, Allah ndo kasema, ndo sababu.
Ile
Kule tulisema ile ni hukumu ya ndugu wa mama mmoja. Sasa ndugu wa mama mmoja yeye akiwa mmoja ni sudusi, wakiwa wengi thuluthi. Lakini ndugu wa baba mmoja mama mmoja au wa baba mmoja mmoja apata nusu, wakiwa wengi thuluthi mbili wao. Kama watoto kule, mtoto akiwa mmoja thuluthi, nini nusu, mtoto wa kike, wakiwa wengi thuluthi mbili. Basi vile vile dada baba mmoja mama mmoja akiwa mmoja ni nusu, wakiwa wawili kwenda mbele thuluthi mbili. Kwa hiyo sababu ni nini? Sababu qala Allahu Ta'ala, ndio Allah alivyosema. Sasa sababu hatujui kwa nini, sababu hata wengine kwa nini mume ampe nusu, sababu nini? Pia hatuwezi kujua sababu. Tutasema Allah ndio mwenyewe alimu, ndio ajua mwenyewe kagawa vile. Kwa hiyo imesema kwenye Qur'an kwamba dada, na ndiyo maana ikaonekana kwamba hii ya huku nyuma ni dada wa mama moja, kwa sababu ni vigawanyo viwili tofauti vya pingana. Ukichukulia wote ni pamoja tu, kwa nini huku mmoja katajwa sudusi, huku mmoja nusu? Si unaona Qur'ani yapingana? Haipingani, ila kitaja huku chengine na kule ni chengine. Wallahu a'lam. Sheikh Hatibu na Sheikh Habibu sio? Bado uko kwenye punda.
Swali langu kwenye mwanamke ambaye alikuwa na mume alafu akaachwa, alafu akaenda kuoa kwengine. Sasa huyu mume wa kwanza akifa akakuja kurithi.
Mwanamke kaachwa, alafu mume akafa.
Hapa mume kafa. Sasa yeye atakuja kurithi tena
Ikiwa ida haijamaliza mwanamke atakuja kurithi.
na kama imemaliza
Kama ishamaliza hadithi haji kumrithi.
hadi tena huko.
Na sio mume tu, mke tu, hata mume umemwacha mume kamwacha mke, lakini akaja akafa mke ndani ya eda, unarithi.
Sasa.
Lakini akishamaliza eda shekhe, basi usio kadai huna chako. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.